Mambo vipi? Mimi naitwa Saidi Mbegu na hii hapa ni MoTown TV. Na leo nakusogezea kwako mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Mheshimiwa Anna Elisha Mghwira. Najua unafahamu hivi karibuni Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro alijitangaza kuwa na yeye ni mmoja kati ya watu waliopata maambukizi ya virusi hivi vya corona COVID-19. Sasa mimi leo nakusogezea kwako, utafahamu mambo mengi kutoka kwake. Lakini tuanzie hapa kwa wale ambao hawajui historia ya mheshimiwa na professional yake, ni mzaliwa wa wapi, leo angependa wafahamu.
Mimi ninaitwa Anna Elisha Mghwira.
Kwamba changamoto hii, aidha biashara zao kupunguza mauzo kwa maana dalili zinazozoeleka na wananchi kadhaa, kuna ambao wanapata moratorium, na kuna ambao wanapata wengine wamemaliza maanake wanapata changamoto katika ulipaji kama wamekopa benki.
Ni mzaliwa wa Singida. Ni mwanasheria kwa taaluma, lakini pia ni mtheolojia kwa maana ya kwamba nimesomea theolojia na nimetaka sana katika maisha yangu kutumia taaluma zangu hizi mbili kwa pamoja.
Lakini tulikuwa benki Kuu imesema lazima benki aweze kuangalia ni jinsi gani sasa mkopaji anafanya kuangalia biashara yake jinsi gani, ili kumpa muda wa maandalizi na kuwa na subira ili kuweza kurudi katika biashara ya kawaida.
Awali nilipoanza, watu wengi hawakunielewa kwamba nilikuwa nataka nini, kusoma theolojia kwanza na kisha kwenda kusoma sheria.
Kwa hiyo tumelipongeza kwa sababu itasaidia sana wateja wetu kupunguza kujiandaa kwa sababu kwamba biashara zao zikianza basi hawawezi tena mikopo mizuri.
Lakini baada ya kusoma, hata mimi mwenyewe sikuwa nafahamu sana, lakini baada ya kusoma nilikuja kuona faida ya kuwa na hizi taaluma mbili, na hasa unapokuwa kwenye kazi za kuhudumia wananchi.
Na benki mikopo hii inalipa mikopo ya vizuri ya benki, lakini mikopo mingine zote ambayo wamelipa kwa kipindi hiki ambacho biashara ziko chini kidogo, maana yake ni kwamba pesa ni ndogo sana wanapunguza hela ya mikopo na kutoa.
Kwa hiyo nina digrii ya kwanza katika theolojia na digrii ya pili katika sheria na digrii ya tatu ya falsafa ya uongozi.
Kwa hiyo kama
Kwa sasa mimi ni mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro.
lakini benki itakapopenda kwenda chini ya benki imepunguza kiwango cha mikopo, maanake rahisi kupata pesa na kuweza kutoa mitaji ambayo itakuwa inaimilika pia.
Baada ya uchaguzi wa 2015, Mheshimiwa Rais alinichagua mwaka 2010 na aliniteua mwaka 2017 kushika nafasi hii. Kabla ya hapo nimefanya kazi katika mashirika mbalimbali ya kijamii, ya kiserikali, yasiyo ya kiserikali na ya kimataifa.
Moja ya maeneo ambayo umeyagusia kama ambavyo mwenyekiti pia imeainisha ni kwamba mnaelekezwa muendelee na mipango bora ya kufahamu wateja wenu hawa wafanyabiashara wakopaji ili kuangalia namna nzuri ya urejeshaji wa madeni walionayo.
Ni mbobezi katika masuala ya haki za binadamu ama sheria za haki za binadamu, na ndio eneo ambalo nimelifanyia kazi kwa muda mrefu.
Kwa nafasi yako ya mwenyekiti wa benki hapa nchini, unalitendea vipi hili kuwajibika kutana na wateja wenu hawa?
Sheria ya haki za binadamu ama kwa Kiingereza wanaita International Human Rights Law, iko sheria maalum inayosimamia masuala haya ambayo huwa inaendana na katiba za nchi pamoja na mikataba mbalimbali ya kimataifa katika masuala mbalimbali.
Uzuri wake chama cha mabenki kimekuwa kikifanya kazi kwa karibu sana na Benki Kuu katika kujaribu kuangalia jinsi gani ya kuwasaidia wafanyabiashara na sekta kwa ujumla kwa jumla. Kwa hiyo haya maboresho ambayo yamefanywa na Benki Kuu, wakati wangu wa wafanyabiashara wote wamekopa benki Kuu, na tumekuwa na vijana ya pamoja kuhakikisha kwamba kila benki kuhakikisha wateja wake bila kama alivyoshauri Benki Kuu kwamba lazima kwanza angalie muone habari mjini, kwa sababu changamoto ya pamoja itakuwa ni changamoto changamoto
Ni somo moja zuri sana na pana sana, na mimi nalipenda sana kwa sababu inakupa nafasi fulani ya kuchambua na hata kuweza kusimamia sekta kadhaa
lakini kila sekta iangaliwe ili wateja waone na wateja pia tuwaelekeze jinsi gani wanaweza kwamba kama itakuwa ni moratorium period, basi ni muda gani anaweza kuwa faida.
ama sekta mbalimbali, licha ya kwamba taaluma ya sheria yenyewe pia ni pana, na ndio maana wanasheria wanaweza kuchukua kesi za aina mbalimbali hata za maeneo ambayo hawakuyasomea na bado wakazisimamia vizuri.
Lakini tunachotumaini kwamba tumeanza kuona sasa nchi zimeanza kufunguka. Sasa tunategemea kwamba sasa ilishauri la kipengele cha kwanza, na tumeshauriwa kwamba tuendelee kufanya kazi, lakini kubwa ni kwamba hawa wafanyabiashara wakopaji mikopo, niseme tu kwa mfano sekta ya utalii, sekta ya utalii kwa nini nasema imeathirika?
Kwa hiyo sheria ya haki za binadamu ina kipengele chake maalum kinachohusiana na usimamizi wa sheria za utekelezaji wa mipango ya maendeleo kwa kila nchi. Na Umoja wa Mataifa una kamati maalum ambayo huwa inasikiliza na kupokea taarifa za kila nchi juu ya utekelezaji wa makubaliano ya pamoja katika maeneo mbalimbali.
Kwa sababu nchi imekopa, hata kama ulikuwa wanadaiwa wanatakiwa waje kutembelea, watu wenyeji wanapata sekta ya hoteli, wasafiri wamekopa, lakini ni wale tour guide na wenyewe wamekopa.
Lakini kwa muda mrefu sheria hizi zimetumika kama fimbo au kiboko kwa nchi changa, nchi zinazoendelea.
Kwa hiyo kuna haya masuala ya ulipaji lazima kama sisi kama mabenki tuipangie kwa kina na kuhakikisha kwamba tunawapa muda wa kukamilisha malipo bila kuathiri biashara zao ili watakaporejea waweze kurudi.
Nchi tajiri hata zinapovunja sheria hizi mara nyingi hazichukuliwi kwamba zimekiuka utaratibu tuliokubaliana pamoja kama inavyochukuliwa kwa nchi changa.
Lakini vizuri kitu ambacho amesema mwenyekiti amesema sheria inaangaliwa kwa mteja mmoja mmoja.
Kwa hiyo sisi nchi changa tunatakiwa kujisimamia sana na kuwa makini na madhubuti katika mambo yetu,
Maana yake lazima mteja mwenyewe ajiandae, aangalie biashara yake itakuwa kiasi gani, alafu angalie anahitaji kama ulipoaje kwa muda gani.
ili tuhakikishe kwamba kwanza tunatekeleza kile ambacho wananchi wetu wanakihitaji zaidi kuliko kile ambacho wenzetu nchi zingine wanakitaka.
Maana biashara inapoanza na kama anatakiwa mikopo yake bidhaa husika, basi anarejea katika miaka
Nadhani hiki ni kama kimekuwa kama kifungo au sehemu ya mwendelezo wa ukoloni na utegemezi fulani ambao wanategemea tu kwamba tutawategemea hata kwenye uongozi, tutawategemea kwenye uchumi, tutawategemea hata kwenye maoni ya kisiasa, kitu ambacho hatutakiwi kufanya. Uhuru wa kila nchi unaheshimiwa sana na sheria hizi, lakini napokuja kwenye utekelezaji, wakati mwingine nchi zetu hizi zinanyimwa fursa ya kujisimamia mambo yake. Kwa hiyo hili ni moja ya jambo la msingi sana katika usimamizi wa shughuli za maendeleo kiuchumi, kisiasa na kijamii.
Wako watu ambao wanajiuliza na wanazungumza, mbona mheshimiwa hakuweza kukaa Mawenzi karantini na akawa anatibiwa nyumbani kwake? Hebu ulizungumze kuhusu hili.
Sikukaa Mawenzi kwa sababu mimi mwenyewe siamini katika tiba ya ugonjwa huu kutengwa hospitalini. Ninaamini katika kukaa nyumbani, na nimelisema hilo sana. Mheshimiwa Rais amelisemea jambo hilo sana. Nasikia kwamba Wizara ya Afya inatengenezea mwongozo. Kwa hiyo kama mwongozo utatoka, na nimekuwa nikiendelea kuwaambia watu hapa kwamba tujifunze kuwatunza wagonjwa wetu nyumbani, tusiwatenge, tusiwanyanyapae. Kwa hiyo nilitaka kuonyesha huo mfano pia kwamba unaweza kukaa nyumbani ukahudumiwa nyumbani na usilete madhara yoyote.
Vipi sasa kwa upande wa familia, tunaambiwa kwamba ukiwa na ugonjwa huu wa virusi vya corona COVID-19 inabidi ujitenge tu au ujiweke mbali na mikusanyiko ya watu. Vipi wewe kwa upande wa familia, kukuwa na athari yoyote kwa watu ambao unaishi nao?
Familia iliyokuwa inakaa na mimi hapa nyumbani, kulikuwa na watu walikuwa wamekuja kipindi cha Pasaka, watoto na hivi. Baada ya kuonekana kwamba nina maambukizi waliondoka. Kwa hiyo mahali ambapo unatakiwa kuwa baada ya kupata maambukizi ni mahali ambapo unatengwa na watu wengine. Kwa hiyo hapa nilibaki peke yangu na mtu aliyekuwa ananihudumia ambaye sikuchukua kati ya watu waliokuwa wanaishi na mimi, lakini alijitokeza mtu kati ya marafiki ambaye alisema yeye atapenda kukaa na mimi kipindi hiki, na yeye amepimwa, na dereva wangu amepimwa, katibu wangu amepimwa, wale wote waliokuwa karibu na mimi ikiwa ni pamoja na kina mama wajawazito, wengine wameshajifungua, wote wamepimwa na wote hawana. Na naomba kusema hili kwamba nilichagua kukaa nyumbani na nilitaka sana kuwatembelea wenzangu waliokuwa kwenye maeneo mengine yaliyotengwa, lakini watumishi wa afya wenyewe walinikatalia hilo, kitu ambacho mimi sifikiri kama ni sahihi mpaka sasa, kwa sababu kama mimi nilikuwa na virusi na wao wana virusi, tuko sawa tu, na mimi nilikuwa hapa peke yangu. Hata baadhi ya watu niliokuwa nafanya nao kazi nilikuwa nawaambia, je, nikionekana nina maambukizi itakuwaje? Wakawa wanacheka wanasema tutakuja kukaa wote nyumbani iwe kama sehemu ya kituo. Kwa hiyo hilo nalo ni jambo jema. Kwa hiyo nimefanikiwa kwa sababu ya kujitahidi kujikinga tangu mwanzo kwa kutumia mitishamba na hivi ni vingine nilivyokwisha vieleza. Kumbe nikawa nimekwisha jijengea kinga ambayo siwezi kumwambukiza mtu mwingine, licha ya kwamba vidudu vyenyewe vilikuwa bado vipo kwenye mwili wangu, na hiyo ilikuwa sala yangu kwamba nisimwambukize mtu. Niliomba sana Mungu kwamba endapo nitapatikana na virusi vya huu ugonjwa, naomba nisimwambukize mtu, na ndivyo ilivyotokea. Watu wote waliokuwa karibu na mimi, wote niliokutana nao wamepitiwa, ambao hata hawajapitiwa ni wazima pia. Kwa hiyo hakuna mtu ameambukizwa hasa. Na hii inatokana na unapotumia haya majimaji ambayo yanapambana na virusi vya aina yoyote, kwa sababu virusi tunavyo tu, viko vya aina mbalimbali. Unapotumia aina hii ya maji ya moto na limau tu, hata sio kitu kingine, hiyo tu peke yake inakimbiza virusi, inakimbiza mafua, inakimbiza kohozi, inakimbiza maradhi haya ya kuambukizwa kwa hewa kwa haraka. Hiyo nafikiri pia imenisaidia sana nisiambukize watu wengine. Kwa hiyo wengine wote wako salama.
Ni sawa, ni njia gani ambazo mlichukua kama kiongozi mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro ili kuweza kujikinga, kukinga watu wako wa mkoa huu na janga hili hapa la virusi vya corona?
Mapema sana ugonjwa huu ulipoanza, sisi hapa mkoani tuliweka utaratibu, tulikaa na makundi yote ya viongozi wa dini, ya wafanya biashara, ya biashara maalum kama za usafirishaji, za utalii, za rejareja, sokoni, kwenye magari. Tulikaa na wote. Kwa hiyo kila mmoja anaelewa. Sasa hivi kumeanza kuwa na tatizo kidogo kwamba watu wanaanza kuamini kwamba maambukizi yanapatikana kwenye misiba. Kwa hiyo mapadri na wachungaji wanaona kama wao ndio wanakuwa watu wa kwanza kupata kwa sababu ya kushughulikia ile miili kabla ya mazishi. Nimeongea na maaskofu wanaohusika juu ya jambo hili na wameniahidi kwamba wataniletea taarifa ambazo watazipata kutoka kwa wasaidizi wao ngazi za chini kwenye parokia na sharika zao. Naamini hili linahitaji watu kuondoa hofu na kujikinga kama unahisi kwamba unaweza kuambukizwa. Lakini maiti wanaofariki kwa corona wanafungwa vizuri, wanahifadhiwa vizuri kwenye mifuko ambayo inafunikwa vizuri, Hatufanyi kuaga, kwa hiyo sio rahisi sana mtu aambukizwe, lakini kama kuna maambukizi ya aina yoyote wataalamu wanakuwepo na ndio wanaozika. Kwa hiyo wao viongozi wa dini wanaongoza ile misa tu, na misa zinakuwa fupi sana na watu wamekaa mbali. Kwa namna ambayo ninaamini kabisa inazuia maambukizi na waumini na viongozi wa dini wameyazingatia. Kwa hiyo kama kuna tatizo lolote jipya basi liletwe upya.
Kwa sasa mheshimiwa, uko katika Chama cha Mapinduzi.
Sio kwa sasa, mimi nimeingia Chama cha Mapinduzi mwaka 2017 mwishoni, miezi 6 baada ya kufanya kazi nikiwa nje ya Chama cha Mapinduzi, lakini baada ya hapo nikaingia. Kwa hiyo ni mwanachama kamili wa Chama cha Mapinduzi.
Unawahamasisha vijana kiasi gani kutaka kuwa kama ulivyo wewe?
Kwa hiyo nina kundi kubwa sana la wasichana sasa hivi ambao wananiambia wanataka kugombea, wanataka kufanya biashara, wanataka hiki na hiki, yani mpaka na watania sasa hivi naambia nimekuwa nyamicho, yani mganga wa kienyeji. Mganga wa kienyeji kwenye corona, mganga wa kienyeji kwenye masuala ya uongozi na kutaka kugombea. Kwa nalo kundi kubwa tu la kina dada kutoka eneo ninalotoka Singida huko, Dodoma, kwingineko Tanzania nzima, yani wako wengi tu, na niko kwenye magrupu mengine hata ya Afrika ambayo kina mama tunakutana pamoja, tunashauriana na kadhalika. Wanawake wana mwamko mkubwa sana, na nadhani mlisikia majuzi hapa Mheshimiwa Rais alisema ana imani na wanawake, hawajamwangusha. Kwa naomba mzingatie hilo kina mama, mjipe moyo, mnaweza, mnahitaji tu kuamua.
La kumalizia mheshimiwa, ziko familia, baadhi ya familia mpaka sasa hivi haziamini kwa wanawake. Wanawake hawathaminiki, yani wanaonekana kama wao ni hawezi kufanya lolote katika jamii. Unalizungumziaje hili, na wewe ukiwa kama mwanamke ambaye ulipewa nafasi na wazazi wako mpaka leo unaongoza Watanzania na tunajivunia wewe?
Swala la mwanamke kuongoza ama kuonekana dhaifu ni wewe mwenyewe ukiachia hivyo. Nimeona katika kipindi hiki cha kuwa kiongozi, na hapa kuna mtu ananiuliza nimeongoza idara mbalimbali kwa muda gani na kadhalika. Mimi ni mtu mzima, nimeeleza hapo mwanzo kwamba nimefanya kazi katika mashirika mbalimbali. Elimu yangu inanisaidia baadhi ya mambo, uzoefu unanisaidia baadhi ya mambo. Na unajua sisi tulipomaliza vyuo miaka ile ya 80, wasomi walikuwa bado ni wachache. Kwa hiyo tulianza na nafasi za juu moja kwa moja. Yaani unatoka shule unafanywa mkurugenzi wa idara kubwa, mkurugenzi wa sijui nini, taasisi kubwa ya umma na kadhalika, kwa sababu watu wenye sifa hizo walikuwa wachache. Kwa hiyo tulianza kwa kujifunza kutoka kwa watu ambao walikuwa na elimu ya chini, lakini walikuwa na madaraka makubwa. Ilikuwa ni changamoto kubwa, na hasa ukiwa mwanamke. Lakini kadiri tunavyokwenda sasa hivi, na ninadhani ninyi mnaona wanawake ambao tumepewa nafasi ya kumsaidia Mheshimiwa Rais katika majukumu yake, tunakwenda vizuri naye pamoja na wenzetu wengine ambao ni wanaume, hasa wale ambao wanaheshimu wanawake hawapati shida kufanya kazi na sisi. Wale wanaokutazama kama mwanamke wanakuwa wanajitesa na nafsi zao, yani wanajitesa wenyewe kwamba huyu ni mwanamke, wakati mimi sijitazami hivyo, mimi najitazama kama mtumishi, na siwekwi pale kwa sababu ni mwanamke, ninawekwa pale kwa sababu ya kushika hiyo nafasi na kuitumikia na kuitendea haki, na ndivyo ninavyoamini. Ninawaomba na kuwashauri na kuwatia moyo akina mama wote na akina baba wote kukubali kwamba jukumu la ujenzi wa taifa ni letu sote. Hatuwezi kuachia kundi moja likaenda peke yake. Na tunaweza tukasema pia kwamba kwa miaka mingi wanaume ndio wameshika uongozi wa dunia na uongozi wa maeneo mbalimbali. Kwa hiyo kama dunia imeharibika, na hasa katika maeneo ya uongozi na hasa katika bara la Afrika, manake walioharibu ni wanaume. Wanawake wameharibu kwa kukaa kimya, kwa kutokusema, kwa kutokukemea na kwa kutojitokeza kushika nafasi za uongozi. Kwa hiyo mimi mwenyewe pia ni mfano kwamba 2015 nilipogombea nilionekana awali kama mgombea dhaifu, watu walisema ni msindikizaji, watu walisema maneno mengi, lakini baadaye katikati nikaona watu wanaanza kupenda tu kwamba kumbe inawezekana. Na kina mama wengi tangu wakati ule kwa kweli mashabiki wangu wengi ni wanawake na kina baba wanafuata nyuma, lakini walio wengi kabisa kuliko kawaida tulivyozoea. Mashabiki wangu wengi ambao wanafurahia kazi zangu wananiambia Mama umetutoa kimasomaso, sasa mwanamke anaweza. Watu wameongea maneno mazito kabisa, mengine anasema pazia limefunguliwa, ile Wakristo wanaamini sasa tunaweza kuingia wote. Hili ni jambo jema, ninamshukuru Mungu kwa ajili ya hili, na ninaomba kina mama wote tuendelee kama ambavyo mnaona sisi tunafanya, inawezekana kabisa. Asante.
Kama unatumia simu yako ya Android na una application ya Telegram, na kufahamisha sasa unaweza kujoin kwenye akaunti ya Motown TV, ambako huko utaweza kujipatia habari mbalimbali za kimichezo, siasa, burudani, lakini pia kujuzana mambo tofauti tofauti,
Anapofika tena mwishoni kile
Sana katika nchi yetu.
historia pia utazipata ndani ya akaunti hiyo hapo ya Motown TV. Tunasema Motown TV, it's your right to get information. Sasa inapatikana rasmi kwenye application ya Telegram.